Hivyo Simple Boy ex girlfriend Pritty Vishy hivi leo ameweza kuwashangaza wengi baada ya kuweza kuspend great time together na Bradley Mtall aka the Gen Z Goliath, pale ambapo aliweza kushare picha za kimahaba mahaba wakiwa wanaangaliana viseksi viseksi na huyu tallest man in Kenya, na aliweza kushare hizi picha kwenye ukurasa wake wa social media na akaweza kuicaption hivi, "The way he looks at me." Ukiangalia vyema kabisa jinsi ambavyo Pritty Vishy amemkalia Bradley Mtall, na kwambia hapa kuna chemistry ya kimapenzi hapa. Bradley Mtall naye akamshika kwenye kiuno, mkono wake ukaelekea kwenye The Brookside Company. Na ukiangalia vyema kabisa Pritty Vishy ni kana kwamba ni mwenye furaha sana, na pia alienda mbele kushare video pale ambapo Bradley Mtall alikuwa akimshika kwenye kichwa, naye Pritty Vishy naye alikuwa akimwangalia na macho ya kiseksi seksi, akimtamani jinsi ambavyo mwanadada hutaka hali ya mahaba mahaba. Hiki kitendo cha wawili kuweza kupatana na kuhave great time together akikuweza kumfurahisha the gospel musician Miss Justina Syokau, the 2020 hitmaker. Alienda mbele kwenye ukurasa wake social media pale ambapo aliandika ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kwamba hakuwa heartbroken. Alianza na emoji za kilio na kusema, "Bradley Mtall Gen Z Goliath, I'm so heartbroken kuona the man of my dreams, the only man in Kenya who have the inches I need, my tall handsome, like seriously, why Pritty Vishy, mbona umekalia my man? Leo sitalala. Why ukumbuki ukisaidiwa na Bishop? Hii picture inanifanya nilie." Justina Syokau alienda mbele na kuongeza ujumbe mwingine kwenye comment section ya hii post yake ya kwanza, na akasema, "Imagine ukiwa na mzigo mzito kama yangu na uone inches, utakosa kutoa mate? Then my size tall handsome. Nasikia vibaya kuona Bradley Mtall Gen Z Goliath ajaniona vile namdai. Tuko.co.ke, help me meet Bradley. Nairobi Gossip Club, tell this man I have true love for him. Mpasho News, explain to this guy how long have I waited? 11 years not easy." Na akaweza kutaga social media platform kama Plug TV Kenya, Swift Media Kenya News, Mtembei TV, Mungai Eve, Trudy Kitui. Huu mwanadada anaonyesha kwamba anampenda Bradley vibaya sana, ni kana kwamba ako obsessed kwake. Wengi wanasema kwamba huu mwanadada ni kana kwamba anatafuta kiki, kuna ngoma moto inakuja, ndiyo anaipigia umaarufu ndiposa ikitoka iweze kujulikana. Guys, what's your comments about this?